Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, tukiwa tumekirimiwa na Mola subhanahu wa ta'ala kuweza kuwepo na kuwa hai na kuupata mwezi ambao kwamba amezaliwa ndani yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, mtume ambaye kwamba wazungumze watakaozungumza kwa namna zote watakaoweza kuzungumza, lakini hawatoweza kumaliza kumzungumza sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Kwa nini? Kwa sababu alomnyanyua utajo wake na alomtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama ni Mola jalla jalaluhu. Na ukiweza kujua kwamba Mola subhanahu wa ta'ala ndio alomnyanyua na kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, utajua basi la muntaha likamalatihi, haina mwisho ukamilifu wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Mola subhanahu wa ta'ala katika suratu Alam Nashrah asema akimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, kumfanyia man Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, kumweleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama zile neema alompatia, akimwambia alam nashrah laka sadrak, je, hatuja kukundulia sisi kifua chako? Wa wada'na anka wizraka, tukakuondoshea wewe uzito wako, yani tukakuondoshea ukawa wewe hauna madhambi. Warafa'na laka dhikrak, na tukakuinulia wewe utajo wako, yani tukakutukuza wewe utajo wako. Atuambia al-Imam Ibn Jarir at-Tabari katika tafsiri yake Jami'ul Bayan, apokea kutoka kwa Qatada akisema kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala sharafa rasulahu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na akamnyanyua utajo wake. Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza mtume wake na akamnyanyua utajo wake, akajalia kwamba la yaqumu khatibun wala mutashahidun wala yad'u ahadun ila salatin illa wayudhkaru fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hainuki khatibu katika khutba isipokuwa atamtaja Mola na mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haingi mtu katika Uislamu isipokuwa amtaje Mola na mtume sallallahu alaihi wasallam, amwamini Mola na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Akisema mtu ashhadu an la ilaha illa Allah peke yake haingii katika Uislamu, ni lazima aongeze na ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wala anayenadi kwenye adhana hawezi kusema ashhadu an la ilaha illa Allah akaruka akaenda hayya ala sala, la. Asema ash-sha'ir, shair wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Hassan ibn Thabit, wa dhamma al-ilahu isma an-nabiy ila ismihi idha qala fi al-khams al-muadhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Asema Hassan ibn Thabit, sahaba wa Mtume na shairi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema wa dhamma al-ilahu isma an-nabiy ila ismihi, Mola kaunganisha na kaambatisha jina lake na jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lini? Pindi mwadhini anaposema kila siku mara tano ashhadu, yani ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu, na akamtukulia na akamkatia kutokana na jina lake ili amtukuze. Fadhul arshi mahmudun, aloko juu ya arshi Mola subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuhimidiwa. Wa hadha Muhammadun, na huyu pia ni Muhammad, ni mwenye kuhimidiwa. Mtume huyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye Mola amesema warafa'na laka dhikraka, tumekuinulia utajo wako na tumetukuza utajo wako. Tunataka tuangalie utukufu ambao kwamba Mola alompatia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Qur'an. Qur'an ndiyo masdar ya kwanza yetu sisi katika sharia yetu. Source ya kwanza ambayo kwamba tunatumia sisi katika sharia yetu ni Al-Qur'anul Karim. Tuiangalie hii Al-Qur'anul Karim imemtukuza vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, na Qur'ani yote yamtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Alipojiliwa Sayyidatina Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, akaulizwa tueleze kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, akasema kana Qur'anan yamshi ala al-ard, alikuwa Mtume ni Qur'ani yatembea. Na wajibu wetu sisi ni mwezi kama huu usiishe isipokuwa tumejipamba na sifa za Mtume zilizoko ndani ya Qur'an, kando na sifa zingine zote alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema katika hadithi nyingine na Aisha, kana khuluquhu alquran, alikuwa Mtume tabia yake ni Qur'an. Qur'ani hii ambayo kwamba Mtume alikuwa tabia yake ni Qur'ani, yatueleza vipi katika kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Aya ya kwanza ambayo kwamba tutaanza nayo ni aya iliyoko katika Suratun Nur. Katika Suratun Nur, Mola Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha sisi, na anaanza kufundisha kwanza maswahaba zake, kisha sisi mimbabi aula, anatuambia la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha, musijalie kumuita kwenu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama mnavyoitana nyinyi kati yenu. Sheikhul Islam Taqiyuddin Ibn Taymiyyah katika kitabu chake As-Sarim al-Maslul katika safha 422 asema kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ikhtassa rasulahu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama bilmukhatabati bima yaliqu bihi, Mola amemkhusisha mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa kumuita na kwa kutaka watu wamuite kwa makamu na daraja anayoistahiki yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani hufai wewe, akasema fanaha an nad'uwahu biqawlina ya Muhammad, ya Ahmad, ya Abul Qasim. La, haitu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hivyo, bali Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza kati ya mitume wote wengine. Hakuwahi kumuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya Muhammad. Tafuta katika Qur'ani sura 114 zote, pekua, hautapata sehemu Mola amemuita mtume ya Muhammad. Lakini anza na baba yetu Adam, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuh ihbit bisalamin minna wa barakatin alayka, ya Ibrahimu a'rid an hadha, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ya Musa inni istafaituka ala an-nasi birisalati, ya Isa ibn Maryam adhkur ni'mati alayka wa ala walidatika, wa hakadha. Mtume Mola mitume wote amewaita kwa majina yao, ya Adam, ewe Adam, ewe Nuh, ewe Ibrahim, ewe Musa, ewe Daud, ewe Isa. Mitume wote amewanadi kwa majina yao mujarrada, bila ya ayi sigha ya ta'dhim. Lakini akimuita mtume humuita ya ayuha nabiyu, ya ayuha rasulu, ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ya ayuha nabiyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna, ya ayuha nabiyu, ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka, ya ayuha almuzammil, ya ayuha almudaththir. Hajawahi Mtume sallallahu alayhi wasallam ya Muhammad. Akitajwa Muhammad mujarrad ni kwa sabili al-ikhbar, sio kwa sabili al-insha, ni kwa kukhabiria na kueleza, sio kwa kunadi. Yani Mola husema wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum. Hizi yueleza halikuwa Muhammad si mwingine isipokuwa ni mtume. Alikuwa Muhammad si baba yenu, si baba ya mmoja wenu, alikuwa ni mtume. Alikuwa Muhammad. Hapa hueleza, haiti, hamnadi, hamuiti. Lakini akimuita hamwambii ya Muhammad, humwambia ya ayuha rasulu, ya ayuha nabiyu, wa hakadha. Hii yote ni kutufundisha kutoka kwa Mola kupitia kwa kitabu chake ambacho kwamba la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Atufundisha kwamba tukimnadi Mtume sallallahu alaihi wasallam basi tukusanye kila sampuli ya taadhima, Kila sampuli ya utukufu, na isiingie katika moyo wako ayi shay'in ambao kwamba itakushawishi wewe kutompatia mtume daraja yake, kwa sababu mtume daraja yake hatuwezi kuifikia sisi. Yetu sisi ni kujaribu kumtaba kwa baadhi ya sifa zake. Katika aya nyingine katika Suratul Hujurat, sura ambayo kwamba imeitwa kwa Suratul Hujurat ikieleza vyumba vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa kwa msikiti wake imeambatana na vyumba vyake tisa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mola ataka kutufundisha katika Suratul Hujurat vipi twafaa tukae na adabu na mtume na kumtukuza mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kuanzia mwanzo wa sura akieleza bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih, enyi muloamini musitangulize chochote. Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake asema ay la tusari'u bi'amali shay'in baina yadayhi ay qablahu sallallahu alayhi wasallam, musifanye haraka wala musifanye uwepesi wa kufanya chochote mbele ya mtume kabla yeye mtume kuwaruhusu, kabla yeye mtume kuwapatia idhni, kabla yeye mtume kuwakubalia sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu. Na katika tafsiri nyingine asema yani musitangulize jambo lolote mbele ya jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akakuamrisha kitu fulani, nafsi yako ya kuambia kitu fulani, fuata ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih, musitangulize chochote baina ya jambo la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Atuambia Mola, wattaqullah, mcheni Mola. Mola yupi? Mola yule ambaye kwamba samiun, inna Allaha samiun, anasikia na anajua vile mnavyomnadi mtume, vile mnavyotanguliza mambo yenu mbele ya mtume. Alimun, mwenye kutambua vile mnavyomtukuza mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pindi mtakapomtukuza, na vile mnavyomkosea mtume heshima pindi mtakapomkosea. Inna Allaha samiun alim, hakika Mola ni mwenye kusikia yote yanayoendelea mbele ya majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimun bikulli ma yaduru fi majlisihi sallallahu alaihi wasallam, Mola anajua chochote kile kinachotendeka mbele ya hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apokea moja katika masahaba asema, nilikuwa nikija nikimuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zao walikuwa huwa wametulia, kaanna ala ruusihim at-tayr, ni kana kwamba juu ya vichwa vyao kuna njiwa. Yani ule utulivu unaouona kwenye majlis wanaokaa masahaba mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, enyi mlioamini msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii aya kama hii ilikuwa karibu imwangamize Saidina Abu Bakar na Saidina Umar radhiyallahu anhuma, khalifa wa kwanza na khalifa wa pili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Katika hadithi wako na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, wakaona wafd min Bani Tamim unakuja, ugeni wa Bani Tamim unakuja. Akainuka kwa sauti Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu wa ardah, akinadi kwamba innahu ibn akhi Mujasha, huyu ni ndugu yake, ni mtoto wa ndugu yangu Mujasha, akieleza kwamba huyu ni Al-Aqra' ibn Habis. Saidina Umar walikuwa kila mmoja anainua sauti akitaja huyu ni fulani, huyu ni fulani. Kashuka aya ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum, musinyanyue sauti zenu mbele ya sauti ya Mtume. Yani mkiwa mnazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile tone anayozungumza nayo Mtume, tone yako inafaa ikuwe chini yake.
Toni yako inafaa iwe chini ya toni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Amr ibn al-As radhiyallahu anhu wa ardah, fatihu Misr, alofungua Misra, asema alikuwa hakuna kitu ahabba ilayya min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu yoyote ambaye kwamba alikuwa anapendekeza zaidi katika moyo wangu zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, wala ajalla indi min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna mtu ambaye kwamba ni mtukufu sana kuliko yoyote kwangu mimi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema lakini lam akun amla'u aini alayhi au indahu, ilikuwa siwezi, kuntu la utiqu an amla'a aini minhu, ilikuwa siwezi nijaze macho yangu kwake yeye. Yani ilikuwa siwezi kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa uzuri. Na leo nikaambiwa nimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitoe wasifu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siwezi. Na utaona masahaba wote wale wakubwa, kina Abubakar, kina Umar, kina Uthman, kina Abdurrahman ibn Auf, kina Az-Zubair, kina Amr ibn al-As, hawa wote hutapata hadithi ya wao wakimsifu Mtume wasifu wake alikuwa vipi. Hadithi za kueleza Mtume uso wake ulikuwa vipi, mdawari ulikuwa kwa macho yake vipi, bapa lake la uso ulikuwa vipi, zote zinapokewa na masahaba wadogo wadogo ambao kwamba ndio walioweza kumwangalia Mtume, au wanawake kina Ummu Ma'bad. Lakini hupati sahaba mkubwa ameweza kumsifu Mtume. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hawawezi kumkodolea Mtume sallallahu alaihi wa sallam macho, hawawezi kumwangalia Mtume mpaka wakaweza kujua sifa zake kikamilifu. Ijlalan lahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilikuwa wakimtukuza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala tajharu lahum bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd, wala msitoleane sauti na kujihirisha na kudhihirisha maneno yenu mbele yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama mnavyozungumza mtu na rafiki yake. Yani mkiongea na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kando na kwamba sauti zenu zikuwe na chini, la pia hali na adab na makamu mnaozungumza nao na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam iwe ni tofauti na rafiki yako unayezungumza naye kule nje. Ni uoneshe taadhima ya hali ya juu. Akiwa hai peke yake, la, wanazuoni wanatuambia akiwa hai na akiwa maiti. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda, katika wakati wa khilafa yake aliingia katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, akasikia sauti zinainuka juu, sauti ziko juu za watu wawili. Akaja kwao akawaambia, atadriyani aina antuma, nyinyi je, mwajua mko wapi hapa? Mwatambua nyinyi mko wapi hapa? Kabla hajapata majibu yao akauliza, kwanza nyinyi min aina antuma, nyinyi mtoka wapi? Kwa sababu si sawa wala haingia akilini mtu aloishi Madina na kalelewa Madina na malezi ya Madina na adabu za Madina awe atainua sauti mbele ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wakasema min at-Taif. Akamwambia ya Umar, sisi tutoka Taif. Akaambia wallahi law kuntuma min ahli al-madinati la awja'tukuma darba, lau nyinyi mungelikuwa ni watu wa Madina ningewatandika, ningewatia kibati. Kwa nini? Kwa sababu mko katika hadhara ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayyun fi qabrihi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuko hai katika kaburi yake. Na katika hadithi sahihi Mtume alipokuwa katika al-Isra wal Mi'raj ametembelea manabii na akasema al-anbiya wahya'un fi quburihim yusalluna, manabii wako hai katika makaburi yao wanaswali. Marartu ala qabri akhi Isa fi al-kathib al-ahmar wa huwa qa'imun fi al-kathib al-ahmar wa huwa qa'imun yusalli, nimempitia ndugu yangu Isa akiwa amesimama yuwasali katika safari ya al-Isra wal Mi'raj. Saidna Umar ambia, lau mungelikuwa nyinyi watu wa Madina ningewatia mbati, kwa sababu haiwezekani mwe ni watu wa Madina kisha mkosee Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wake, mwe mnanyanyua sauti zenu katika hadhara yake sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kisha Mtume akasifu wale wanaoteremsha sauti zao katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun adhim. Inna alladhina, hakika ya wale ambao kwamba yaghudduna aswatahum, wanateremsha sauti zao, inda rasulillahi, katika hadra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mbele ya Mtume. Hawa ni wale ambao kwamba imtahana Allahu qulubahum littaqwa, ay akhlasaha littaqwa. Hao ni wale ambao kwamba Mola amezisafisha nyoyo zao kwa takwa, yani amezipatia mtihani nyoyo zao, akaziona kwamba hizi ni nyoyo zinazosilihi, zina takwa. Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa ay akhlasaha Rabbuna subhanahu wa ta'ala, lahum maghfiratun, watu kama hao wana msamaha kutoka kwa Mola, wa ajrun adhim, na wana thawabu kubwa kutoka kwa Mola. Kisha Mola anamueleza mtume wake, akimliwaza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika masahaba kuna wale ambao kwamba wanakuja kutoka badia, wanakuja kutoka ushago kwa lugha zenu. Wakija hawajui zile taratibu na adabu ambazo kwamba mtu afaa awe nazo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni mgeni, hajui taratibu zilioko pale ziko vipi. Asema innal ladhina, Mola aeleza, innal ladhina yunadunaka, hakika hawa ambao kwamba wanakuita wewe, min wara'il hujurat, nyuma ya vyumba vyako. Yani mtu anasimama nje ya nyumba ya Mtume, nje ya vyumba vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimuita Muhammad au ya Muhammad, hao basi aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana akili, wengi wao hawana akili timamu, yani wengi wao hawapo kwenye fahamu zao kamilifu. Kwa nini? Walau annahum sabaru, lau wangalisubiri, hata takhruja ilayhim, mpaka uwatokee wewe mwenyewe, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni khairi kwa wao, lakini wallahu ghafurur rahim. Yani Mola subhanahu wa ta'ala anamueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba usiwachukulie watu kama wale, wengi wao hawajui, ndio maana wakawa wanakosea heshima, wanakuita nyuma ama nje ya vyumba vyako sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hii ndivyo Qur'ani inavyotueleza, na aya ni nyingi sana. Katika aya ya Suratul Ahzab, aya ambayo kwamba inatufundisha vipi tuishi na mtume pindi anapokuwa anatualika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mola asema ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabii, enyi mlioamini, awaambia masahaba, msiingie nyumba za mtume, illa an yu'dhana lakum, ila mupewe idhni, muruhusiwe. Yani usije tu unaingia kama nyumba ya rafiki yako tu, unaingia tu unajimakini, unaingia ndani ya nyumba, la, mpaka mupewe ruhusa. Illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghaira nadhirina ila mpaka mupewe ruhusa, mualikwe kwa ajili ya chakula ambacho kwamba tayari kiko tayari. Sio wewe unakuja nyumbani bado hakujapikwa, ndio watu waingie jikoni wapike kwa ajili yako wewe, umejileta leta. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mola anawaambia masahaba, msiingie tu nyumba ya mtume kiholela holela, mungoje mualikwe, kisha mkishaalikwa mkishakula, fa idha ta'imtum, mkishakula, fantashiru, tokeni ndani zenu, fanyeni shughuli zenu, msikae wala mustanisina lihadith, sio mnakaa mnapiga gumzo katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kula. Hamujui mtume ana dharura gani, hamujui mtume ako na mbio gani, mumeketi bukhair, hamuna haraka. La, fa idha ta'imtum fantashiru wala mustanisina lihadith. Kwa nini? Inna dhalikum kana yu'dhi nabii, hilo lilikuwa la muudhi mtume, lakini mtume fayastahyi minkum, anaonea haya, hawezi kuambia nendeni, lakini wallahu la yastahyi min alhaq, Mola haonei haya haq. Kwa hivyo hivi ndivyo Mola anatueleza, anawaeleza masahaba vipi wanafaa wakuwe katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha anaeleza mwisho wa aya, wama kana lakum an tu'dhu rasulallahi, haikuwa kwenu nyinyi muwe mtamuudhi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, wala muwe mtawaoa wake zake mtume baada yake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu akifariki mke wake baada ya eda ni halali yeyote atakayemposa na kumuoa, lakini wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam si halali. Kwa nini? Kwa sababu ni mama wa waumini. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu Ummahatuhum. Mola Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni bora kuliko nafsi zao hawa waumini, na mama zake na wake zake Mtume ndio mama zao. Kwa hivyo wa azwajuhu ay azwaju rasulillahi, wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummahatuhum ndio mama wa waumini, na mtu haoi mamake. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dhalikum kana 'inda Allahi 'azima. Katika aya inayofuatia katika suratul Nisa, katika suratul Ahzab, baada ya aya kama hizi Mola anaeleza inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mola na malaika zake wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mlioamini mswalieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo khitab ya Mola kwetu sisi, mswalieni Mtume Muhammad. Mswalieni Mtume jamaa, mswalieni Mtume, mswalieni Mtume. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sio tumswalie tu, la, asema akthiru minas salati alayya, fanyeni wengi kuniswalia mimi usiku wa Ijumaa na siku yake. Tuulizane, kando na kelele zote, hii ni kadhaa, hii ni kadhaa, hii ni kadhaa, uliza nafsi yako, una fungu gani la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam usiku wa Ijumaa na siku ya Ijumaa? Umejiwekea kiasi gani, kiwango gani wewe wakati wa mswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mara ngapi? 100, 300? Wanazuoni wanatuambia wingi wa uchache ni 300. Wewe wamswalia mara ngapi? Usiende vikao vyovyote, usihudhurie chochote, lakini wewe wamswalia Mtume mara ngapi? Uliza nafsi yako. Na ukimswalia Mtume ni faida kwako, sio kwake yeye sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kalbahri yumtiruhu as-sama'u wa ma lahu fadlun alayhi li'annahu min ma'ihi. Atuambia ule mshairi ni kama mfano wa bahari, ile mvua huinyeshea ile bahari, lakini ile mvua haitoambia bahari kama mimi nina fadhila juu yako na kuongezea maji, la, kwa sababu maji ya mvua toka na maji ya bahari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kithirisheni. Yule alokuja kwake akamuuliza Rasulullah, nikujalie kiwango gani mimi nikuswalie wewe katika majlisi yangu? Mtume anamwambia unavyotaka na ukizidisha ni khair. Anaambia Rasulullah, robo ya wakati wangu. Mtume anamwambia ni khair na ukizidisha ni khair. Anamwambia Rasulullah nusu. Mtume anamwambia unavyotaka na ukizidisha ni khair. Anaambia Rasulullah nusu, robo tatu, unavyotaka na ukizidisha ni khair. Anaambia Rasulullah, nitamswalia Mtume wakati wangu wote, nitakuswalia wakati wangu wote. Mtume anambia basi idhan tukfa hammuka wa yughfaru dhanbuka. Dhamana mbili hizi katika hadithi sahihi. Anambia Mtume anambia basi wewe ukishakuwa unaniswalia mimi wakati wako wote, basi wewe stress yako yote utatoshelezwa. Hakuna sokuwa na stress hapa. Idhan tukfa hammuka wa yughfaru dhanbuka, na madhambi yako yote utasamehewa. Hakuna sokuwa na madhambi hapa. Jiulize, umejalia kiwango gani cha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Katika visa vilionipitia mimi nilipokuwa mwalimu katika baadhi ya shule, wanazuoni watuambia katika mashairi, wakamdha bi misra min almudhikati walakinaha dhahikun kalbuka. Huko Misri kuna mambo mangapi ambayo kwamba ni ya kuchekesha, lakini ni vicheko ambavyo kwamba vinaambatana na vilio. Yani ni katika visa ambavyo kwamba vinachekesha lakini vinaliza. Nilipokuwa katika moja ya shule nikiwa nasomesha darasa la 4, mtoto wa darasa la 4 ni miaka 10 kwenda mbele. Miaka 10 kwenda mbele, katika somo nikamwambia mtoto mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naambia mtoto wa miaka 10 mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtoto akaniuliza raka ngapi? Sijui tufahamiana. Ananiuliza raka ngapi? Ina maana yule mtoto tangu azaliwe mpaka miaka 10 hajawahi kuambia mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajawahi kufundishwa mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye amfundishwa hadithi la tuturuni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam. Tumekosea wapi? Ahibati fillah, hivi nyoyo zetu, vifua vyetu, nafsi zetu, roho zetu, macho yetu, hivi viungo vyote ni vyombo. Hivi vyombo ni kawalib. Hivi vyombo ikiwa hutavijaza wewe kwa mambo mazuri, basi wengine hawatofanya taksiri, hawatofanya upungufu katika kujaza mambo ya shari.
Tuona ile vita tunavyopigwa katika ma social media na katika ma internet, vipi vile vita vikubwa makafiri wanavyovipiga Uislamu na maadili ya Uislamu na akhlaqi za Waislamu. Si Netflix, si social media, zote hizi ajenda zao kuu ni kuuvunja Uislamu. Jua usijue, kubali kataa. Na mkweli na nafsi yake ataona haya. Kama ni gayism, kama ni lesbian, kama ni nini, zote hizi zaendezwa na ni kazi kuu zilizoundiwa nazo mambo kama haya. Sasa wewe kisha baada ya yote hayo wayaona, hujazi kifua cha mtoto wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika hadithi atuambia, allimu auladakum thalath, wafundisheni watoto wenu mambo matatu: mahabbati, mahaba yangu, wa ahla baiti, na ahli baiti zangu, wa qira'at alqur'ani, na kusoma Qur'an. Umemfundisha mtoto wako mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umejaza katika kifua chake kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama umejaza katika kifua chake shirk, bid'a, haram? Tutaka tujue sisi tumejaza nini katika vifua vya watoto wetu. Wajua shirki na bid'a na haram, wajua kadri ama kiwango ambacho kwamba wametukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba zake, masahaba kile kiwango waliofika wao kumtukuza Mtume, kisha tujiulize sisi tumefika ama tumekaribia. Na alafu pia ujiulize hadithi kama hii waisikia sana ama wasikia hadithi la tuturuni, msinipitishie mpaka mimi. Al-Imam Az-Zarkashi sahibu al-usuli asema kullu ghuluwin fi haqqihi taqsir, kila kuvuka mpaka kwa haki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kutofika mpaka, ni taksir, ni kufanya uchache na uhaba. Kwa nini? Pita katika hadithi iliyoko katika Sahihu al-Bukhari. Hadithi iko katika Sahihu al-Bukhari, apokea Urwa bin Mas'ud. Wakati huo bado hajasilimu, alikuwa ndio balozi wa Makureishi kwenda kwa Mtume wakati wa Sulhul Hudaybiyah kufanya mufawadha na negotiation na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urwa bin Mas'ud anapotoka akienda kwa masahaba na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaangalia hali ya masahaba sallallahu ridwanullahi alaihim, anapiga video masahaba, anawaangalia vizuri na anawakodolea macho na anawadadisi vizuri. Aliporudi kwa watu wake akamwambia, wallahi laqad wafattu ala muluki dunya. Wallahi, Urwa bin Mas'ud katika Sahihu al-Bukhari hadithi asema, wallahi, na hapa nimetembelea wafalme wa dunia. Laqad wafattu ala muluki dunya, nimetembelea wafalme wa dunia. Wafattu ala Kaisara, na nimetembelea Kaisar malik Rum, mfalme wa Rome, wa Kisra malik Faris, mfalme wa Persia, wa Najashi malikul Habasha, mfalme wa Habasha, Ethiopia. Asema wallahi ma raaitu qattu malikan yu'azzimuhu ashabuhu kata'dhimi ashabi Muhammadin Muhammada. Wallahi ma raaitu malikan, sijaona qattu, wafalme wote ndio watembelea hao, sijaona mfalme ambaye kwamba watu wake wanamtukuza kama vile masahaba wa mtume wanavyomtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asema vipi wanavyomtukuza mtume? Kisha na mimi na wewe tuangalie tumtukuza vipi. Asema wallahi ma tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi ahadin minhum. Mtume hatemi kohozi, hatoki na chochote kwenye kinywa chake sallallahu alaihi wasallam, kinywa chake kilikuwa kitukufu, isipokuwa inaangukia juu ya mkono wa mmoja wa masahaba zake. Kisha anafanyaje? Anazika? La. Fadalaka biha wajhahu wa jildahu, akawa yule sahaba anatukua yale mate, anasugua nao uso wake na ngozi yake. Disgusting. Disgusting mate yangu na yako. Mate ya mtume ni dawa sallallahu alaihi wa sallam. Hadithi kwenye Sahih Bukhari, kama utakata Sahih Bukhari ni wewe sasa. Asema wallahi ma tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi ahad minhum. Wewe umefika kiwango gani kumtukuza mtume? Unaambiwa ghulu, usifike mpaka. Mpaka uko wapi?
Huo mpaka uko wapi? Mpaka ni ule Mtume amesema kama atrati nasara Isa ibn Maryama, kama walivyomtukuza Nasara wa Kristo Isa ibn Maryama. Manasara wamefanya nini kwa Isa ibn Maryama? Wamemjalia ni Mungu. Sisi tumefika kumfanya mtume Mungu? Hakuna, tangu mtume azaliwe mpaka leo karne 14 hakuna yoyote alodai kwamba mtume ni Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtukuze mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye moyo wako na kwenye moyo ya vijana vyako. Usipomtukuza na usipojaza watoto wako mahaba ya mtume na taadhima ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi satanda, wallahi utajuta na utaona wazi kwamba watoto wako hawakuheshimu wewe. Na wazee wote ambao kwamba hawakufanya kazi hii, waulizeni kwa siri, watakwambia kwamba tutamani leo watoto wetu tungewajaza katika nyoyo zao mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtoto akiwa humtukuza mtume atatukuza maamrisho ya mtume na atatukuza taadhuma na taalima za mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema wama amarahum bi amrin illa ibtadaruhu, mtume hawaamrishi jambo isipokuwa wanakimbizana kushindana katika kutekeleza amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tawaddaa illa kadu yaktatiluna ala wuduihi, mtume hakuwa ni mwenye kutawadhi isipokuwa utaona wale masahaba wanashindania yale maji aliyotawadhi nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So yale maji ya kando, yale maji alipokuwa akiosha uso mtume yakaanguka, yale maji ndio masahaba wanapigania. Maji aliosha nayo mtume mkono sallallahu alaihi wasallam ndio maji masahaba wanapigania. Uliza, wanapigania nini? Yaktatiluna ala wuduihi. Wudu ni maji alotawadhia nayo mtu, wudhu ni kule kutawadhi. Tumefika daraja hizo sisi? Bado. Wa idha takallama khafadhu indahum aswatahum, indahu aswatahum, akizungumza mtume wao huteremsha sauti zao, wala hawamkodolei macho mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'dhiman lahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hadithi aliyopokea al-Imam Ahmad katika musnad yake na al-Imam Ibn Majah katika musnad yake kutoka kwa Kabsha radhiyallahu anha wa ardaha, moja katika masahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku mtume amepita kwake akawa ni mwenye kutaka kupata kinywaji. Alipompatia mtume kile kinywaji, mtume akanywa. Sayyidatina Kabsha akatukua ile glasi ama chombo kama kile, akakata ile sehemu mtume aloweka mdomo wake. Ghulu, avukisha mpaka sahaba huyo amekata ile sehemu katika chombo, sehemu ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameweka kinywa chake kitukufu sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam an-Nawawi katika sharhi yake asema amefanya hii kwa mambo mawili. Kwanza, kutukuza sehemu ambayo kwamba mtume ameweka mdomo wake sallallahu alaihi wasallam, asije kila mtu kiholela holela akashika. Pili, kutaka kutabaruku na ile sehemu ambayo kwamba mtume amepitishwa kinywa chake kitukufu sallallahu alaihi wasallam. Ahibati fillah, muda umekwenda mbio, lakini wasia wangu kwa nafsi yangu na kwenu nyinyi, Mtume Muhammad ametukuzwa kwenye Qur'ani na ametukuzwa nje ya Qur'ani na ametukuzwa na Mola wake alomtuma sallallahu alaihi wasallam, na ni wajibu wetu sisi kumtukuza. Mola atuambia inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, tumekutumiliza Muhammad ni shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi, ili mumwamini Mola. Kisha watuaziruhu, na mumtukuze mtume, watuwaqiruhu, na mumnusuru, na mumtukuze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mola amekarinisha, ameambatanisha iman billah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi wa ta'ziru wa tawqiru rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema katika aya nyingine kuwasifu wale wanaomwamini Mola na kumtukuza mtume, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Wale waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haitimii imani yako mpaka umtukuze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuwa messenger tu ametumwa kutuma barua, la, alikuwa ni ashraful khalqi sallallahu alayhi wasallam. Ana sayyidu waladi Adam wala fakhr sallallahu alayhi wa sallam. Tuombe Mola subhanahu wa ta'ala ajaze nyoyo zetu mahaba ya mtume, ajaze nyoyo zetu taadhima ya mtume, ajaze nyoyo zetu kumtukuza mtume sallallahu alayhi wasallam, ajaze katika watoto wanaokulia taadhima na mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo kwamba yatakuwa ni nusra kwao wao na kwa wazazi wao na kwa ummat Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal afu minkum.